Biblia yako wewe uliyeko mbali na wewe uliye jirani, tafungua Injili ya Yohana Mtakatifu sura ya 19 mstari wa kwanza mpaka ule wa 7. Pia tutasoma na Ufunuo wa Yohana. Basi sasa hivi tusome Yohana Mtakatifu 19 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Neno la Mungu linasema: Basi ndipo Pilato alipomtoa Yesu akampiga mijeledi, nao askari wakasokota taji ya miiba wakamtia kichwani, wakamvika vazi ya zambarau. Wakawa wakimwendea wakisema, "Salamu, mfalme wa Wayahudi." Wakampiga makofi. Kisha Pilato akatokea tena nje akawaambia, "Mtu huyu namleta nje kwenu pate kufahamu ya kuwa mimi sioni hatia yoyote kwake." Ndipo Yesu alipotoka nje, naye amevaa ile taji ya miiba na lile vazi la zambarau. Pilato akawaambia, "Tazama mtu huyu." Basi wale wakuu wa makuhani na watumishi wao walipomwona walipiga kelele wakisema, "Sulubishe, sulubishe." Pilato akawaambia, "Mtwaeni ninyi basi kamsulubishe, kwa maana mimi sioni hatia kwake." Mstari wa 7, Wayahudi wakamjibu, "Sisi tunayo sheria, na kwa sheria hiyo amestahili kufa, kwa sababu alijifanya kuwa mwana wa Mungu." Ufunuo wa Yohana sura ya 3 mstari ule wa 20. Neno la Mungu linasema, "Tazama, nasimama mlangoni nabisha, mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami." Haleluya makutano, haleluya mtu wa Mungu. Gonganisha hiyo mikono miwili umpe Bwana utukufu na heshima anayestahili peke yake. Haleluya. Jumbe wangu jioni ya leo, mkatae Baraba, fungua mlango moyoni aingie Kristo. Mkatae Baraba, fungua mlango moyoni aingie mwana wa Mungu. Watu wengi wanamtaka Baraba, wanamtaka muuaji, wanamtaka jambazi ndani ya mioyo yao, na kwa sababu wanamtaka wanaishi naye na wanafanya kazi zake na wanaendea hizo kazi kila panapoitwa leo. Kisema Baraba ni dunia, kisema muuaji ni shetani, kisema jambazi ni shetani. Watu wengi ndani ya mioyo yao wamemkaribisha ndani ya mioyo, anakaa humo, anatembea naye, anakula naye, analala naye. Ndio maana kazi zake atazifanya wakati wote, usiku na mchana. Atakutuma kuroga, pendo sipende, maana umemkaribisha moyoni, anakaa kwako. Lakini jioni ya leo yuko Alfa na Omega aliye hai milele, kifungua mlango aingie ndani ya moyo wako. Yeye ni mkuu wa uzima, yeye ni mkuu wa haki. Akiingia na mfyeka fyeka muuaji moyoni, hata mwondoa jambazi asikae ndani yako. Jioni ya leo ukimkaribisha huyu mwanaume, lazima muuaji akuachie. Watu wengi wanafanya kazi za muuaji, tena wanaendea hayo kila leo, kwa sababu yumo ndani ya mioyo yao, anaishi ndani yao. Kwa hata mtuma kazini, utaenda kuzini, si unaye humo muuaji? Kalewe, analewa apende asipende, maana amemkaribisha muuaji, yumo mle. Mwenye kazi hizo ndio ibilisi anakaa ndani mwako. Taenda kusema uongo, pende usipende, ataenda kuiba tena, sikia na shauku. Kwa nini? Muuaji yuko mle, mwizi, jambazi yumo ndani ya moyo wa mwanadamu. Iko neema leo kwa wanadamu, ukikubali jioni ya leo kufungua moyo wako, aingie anayebisha mwana wa Mungu, lazima muondoe muuaji, lazima ondoke mwizi ndani yako, ufunguliwe urudi kwa Bwana umaye mioyo. Yeye ni Baba ya roho. Fungua moyo wako, aingie yeye atawale, akuendeshe kwenye maisha ya umama ulio nao, akuendeshe kwenye maisha ulio nao kijana, akuendeshe kwenye maisha ulio nayo baba. Huyo jambazi hana mema na wewe.
Watu wamekubali jambazi ndani ya maisha yao, wanaishi na Baraba. Tena tukihubiri hivi Injili anasemaje? Sitaki hiyo Injili. Yaani anamwambia Yesu sikutaki, asulubiwe, afe, asiishi moyoni, simtaki, ninamtaka Baraba. Ndio maana Baraba akikupa mambo yake unakubali, maana unamtaka. Mengine unajifunza hata kwenye TV. Ukiona waliovaa nguo nusu uchi, wameacha mabega wazi, wameshashona hivyo hivyo. Na wengine hata staili za kunyoa wananyoa kama jogoo, wameshajifunza kwa Baraba. Na neno Yesu aliye hai akiingia ndani ya moyo wako utajifunza kwake Bwana. Nira yake ni laini, mzigo wake ni mwepesi. Tunapata roho nafsini, akiingia ndani ya moyo analeta raha, raha nafsini kwa Kristo aliye hai. Anaondoa misiba, anaondoa hofu, maana msalabani alichukua huzuni zetu, alijitwika fadhaa zetu, alichukua magonjwa, alichukua laana na masikitiko ya wanadamu. Ukimfungulia moyo wako aingie Alfa na Omega, unatua mizigo. Kataa Baraba, mfungulie Kristo moyoni aingie. Watu wao makanisani Baraba wanaye, wanaishi na muuaji. Hapo akiwa kanisani anaimba tenzi za rohoni, wakati yuko mwilini. Mambo anayofanya ya shetani, ya mwizi, umeshaibwa, umetekwa, wewe ni mali ya ibilisi, ndio maana unafanya shetani. Anaenda kazini na mapepo usize naye, anatembea, ukimkuta njiani, humo njiani anaanza kikutana na binti yote, na kama ni mama anasema sister, auntie, dada, ameanza kazi za muuaji, maana yumo ndani ya moyo wako, anaishi na wewe, unakula naye jambazi, ndio maana anafanya kazi zake. Yuko Yesu aliye hai, ukimfungulia moyo akaingia ndani yako. Tunaenda kazini na Bwana, unaenda shambani na Bwana, kwenye biashara na Jehova, unaenda shule na Bwana, unaenda chuo na Bwana, sio kama wewe hivi ulivyo. Watu wamemkaribisha Baraba ndani ya mioyo yao. Mwanachuo anaenda chuoni naye Baraba, akifika kwenye kutongoza na kutongozwa, ananunua bangi, anaanza kumwambia mwenzake, hebu zimua kidogo, akili itakaa vizuri. Unajua ukijifunza masomo unachoka. Sasa ukizimua hii kidogo inaweka akili vizuri. Haya ni mafundisho ya Baraba, ya muuaji, ya jambazi. Haujawa salama mwanadamu, huko unaenda kupotea na muuaji. Yuko muumbaji jioni ya leo, ana haja na moyo wako. Fungua moyo, ingia mwanaume Yesu wa Nazareti, amwondoe huyo jambazi. Wache kazi zake, wache kwa mtumwa wake, wache kuendeshwa na yeye. Watu wanamwambia Yesu asulubiwe afe. Hata kisikia hii injili anaumia. Anayeumia ni Baraba uliyomkaribisha huko. Injili gani za hivi? Yaani hapo akatai injili, anamkataa Yesu mwenye injili. Wao unikatai mimi. Kwani mimi nasema ya kwangu? Ni mfalme wa wafalme anatafuta hiyo roho. Anataka mwache Baraba. Acha Baraba utapona. Watu wanajifunza mambo ya ajabu. Siku moja nilikuwa namshuhudia kijana mmoja, ni mvuta sigara. Anasema mimi mchungaji nimebadilisha wengi kuvuta sigara. Ananunua hatari kwa afya yake. Anamsogelea kijana mwenzake ambao anafanya kazi. Anasema kawashe mwanangu. Washa nizimue. Akishawasha yule, anapoleta anasema haya anza wewe kwanza. Shitua. Yuko kwenye kumfundisha aingie muuaji ndani. Aanze kuunguza mapafu. Baadaye anaenda kuona madaktari. Anasema mapafu yako yana shida. Sio ulijiendea mwenyewe shida. Si ndio huyo aliyekuwa anakuua? Ndio huyo jambazi. Alikuelekeza kuvuta sigara, ingiza moto na moshi, mapafu yapate shida ili ufe haraka uende kuzimu. Na Yesu aliye hai anaweza kukuokoa, akakata kiu ya sigara, kiu ya bangi na madawa ya kulevya. Yuko mwanaume mmoja tu, ukifungua moyo wako akiingia ndani yako, lazima muache kuachie, lazima jambazi kuachie. Anaingia mwenye moyo anakaa, unaanza kujifunza kwake. Tunakula naye, tunalala naye, tunaishi naye. Unaenda kazini unaenda naye, unaenda shambani unaenda naye, unaenda sokoni kwenye biashara. Mama yuko kupika anapika na Bwana. Wewe sio kama wewe ulivyo. Mke ana familia na watoto, ana mahawala. Yaani anawaza mahawala na message. Nikute message alizoandika sasa. Puh! Na dini unayo.
Maisha uliyo nayo ya Baraba, maisha ni ya muuaji, tabia ulizonazo za shetani, maana umemkaribisha moyoni, anaendesha maisha yako. Yuko aliye hai milele, haweza kukufanya uwe salama. Akiingia moyoni, yeye anaondoa dhambi Bwana, anamng'oa muuaji, anaingia mwenye moyo. Hilo ni lichizi, ni jambazi, hajui gharama ya huo moyo, hata aelewe hata hiyo pumzi gharama yake. Unatoa hewa chafu, unavuta safi, maghala nayo Mungu, lakini kazi unazofanya za muuaji, kwa sababu unaishi naye. Mpaka lini mwanadamu kuishi na jambazi? Mpaka lini kuishi na muuaji? Pokea Injili upone, toka kwa muuaji. Watu wanaenda makanisani, yaani amejiunga kwenye kidini, muone maisha alionayo, anaroga, ana mapepo ya utambuzi. Baba anamtuma kuroga, anaitika tu. Tupie huyu mavichomi, anatupia watu vichomi kanisani yumo. Mpaka lini hayo maisha ya mwanadamu? Unadhani Mungu ana haja ya usali? Acha uovu ulio nao, toka kwenye mikono ya Baraba, toka kwenye mikono ya muuaji huyo anayeendesha nafsi yako. Yuko mwenye nafsi leo anahitaji aingie ndani yako, fungua moyo aingie, ili kufanya uwe salama. Akiingia huyu mwanaume unakuwa salama Bwana. Kwake tunakuwa salama. Haleluya. Injili ya Yohana. Wayahudi wakawa wanamwambia Pilato, tunamtaka huyo, huyo ndiye asulubiwe huyo. Yesu wa Nazareti hatumtaki, ndiye afe. Anasema jamani, sio ni kosa la huyu mtu mimi. Akamtoa nje Masihi. Sasa mimi nimeona hukumu yake, hastahili afe, kwani amekosa nini? Sisi tunataka afe. Wakachukua umoja wote wote, wasema hauawe, apigwe. Ni wewe unamwambia hivyo. Injili akisikia kama haitaki kabisa. Injili gani ya hivi? Afe huyo Yesu. Sisi tunamtaka Baraba. Tunataka muuaji aendeshe maisha yetu. Wawe mabinti na vijana wanataka shetani. Wakute mambo anaongea. Mwambie mpokee Yesu sasa. Utoke kwenye uasherati ulionao, malaya huu. Anakwazika. Hataki, anamtaka Baraba. Unamweleza uzima, uzima hataki. Ndivyo ulivyo. Ndio maisha ulionayo. Wewe mnarusha, wewe mfisadi. Ndio maisha ulionayo. Nataka nikwambie, hautaenda na hayo ulionayo. Utaenda hayo unayotenda. Leo utadanganywa na Baraba. Muuaji amedanganya wengi. Haangalii elimu ulionayo, haangalii pesa ulizo nazo, haangalii machumbo ulionayo. Yeye anadanganya wote. Akishakaa ndani ya moyo mwanadamu anaanza kumwendesha. Tena zile hela zinakuwa chini yake. Ndio maana anachukua hela anaenda kuhonga apate kahaba. Anachukua hela anaenda kununua bangi. Anachukua hela anaenda kununua madawa ya kulevya. Kwa vitu alivyo navyo mtu ambaye anaendeshwa na Baraba, vyote viko chini yake. Na mneno Yesu aliye hai, ukija kwake utakuwa salama Bwana. Tunaendeshwa na mfalme wa wafalme, anakata kiu ya dhambi, mwanadamu anakuwa salama. Uliolewa unapenda mume wako tu, umalaya tunaacha.
Amen.
Napendana wawili. Alisema si vyema mtu yabaki peke, sio kama ulivyo kama fisi matamaa pu waume za watu wanaswaga vijana nao mama mzima, akili alizonazo ni za Baraba, ni za muuaji. Yaani ukimkuta hata akiambiwa shikamoo mama, mimi nimekuzaa na niambia shikamoo, niambia habari za leo, ni umalaya. Kazi za Baraba zimo humo. Hapo akihubiriwa kama hivi hataki injili, afe huyo Yesu, asulubiwe, hatumtaki. Hata saa hizi mwingine anasikia huko nyumbani amekwazika, na injili gani ya hivyo? Ni kusemana tu, umebaki na dini, wao hujawa salama. Na neno aliyesoma yetu, yeye ndiye amani yetu Bwana, yeye ndiye uzima. Yesu mwana wa Mungu aliye hai, hatukimkataa. Wengine tumemkubali kwamba ni mfalme, ni mwokozi, kwake nimekuwa salama. Hatukimkataa, hawezi kujikana mwenyewe, anadumu kuaminiwa kwamba ni mwokozi wa ulimwengu. Ukimpokea unaokolewa, ukimkataa hapungukiwi. Haleluya, hapungukiwi, ni mwokozi. Heri jioni ya leo ungemkataa Baraba. Kataa huyo mwizi aliyekuiba. Watu wamo makanisani, mambo anayofanya ni hila, ni unafiki, mambo ya ajabu ya kutisha.
Mpaka Mungu anashangaa amekubaliana Baraba. Hata maisha anayoishi yote ni ya shetani, mpaka tabia za shetani zote anazo mtu. Anabia kipepo, anaongea kipepo, ukimkuta anaongea matusi ni kutukana kweli, anafumua matusi, unadhani si mpagani namba ngapi? Kanisa nalo, dini anayo, na mnena Mwokozi wa ulimwengu, yeye hana dini, ameleta wokovu kwa wanadamu. Kila anayempokea moyoni anaondoa dhambi, anaondoa mlomolomo, anaondoa umbea, anaondoa uzinzi, anaondoa ukahaba Bwana, anaondoa uchawi na uganga, anaondoa mizimu na majini. Ni mfalme. Wakasema sisi tunasemeje Pilato, huyu mtu afe. Walikuwa wanakataa asikae ndani ya mioyo yao. Wanasema sisi tumeandaa mijeledi, huyu achapwe, tumwekee taji ya miiba, apigwe, auawe, asulubishwe. Pilato anasema sasa kosa ni nini? Amejiita mwana wa Mungu. Eti kosa amejiita mwana wa Mungu. Na Yesu aliwauliza, sasa kama mimi nasema nimejiita mwana wa Mungu ambaye nimeitwa na nimetumwa nikuokoe mwanadamu. Si yeye alisema ninyi ndinyi miungu? Torati inasema ninyi ndinyi miungu. Kama nyie mliyeijilia neema, mliyeijilia neno, mnapata nafasi ya kuitwa miungu. Je, mimi kwa nini siitwa mwana wa Mungu? Na neno Yesu aliye hai, yeye ni mwokozi wako. Akiingia moyoni mama utakuwa salama. Fungua leo mlango, anabisha mwana wa Mungu aliye hai, ili umkaribishe kae na wewe. Utakula naye, utalala naye. Tunalala na Kristo, tunatembea naye, tunaishi naye, maana anakaa ndani ya mioyo ya wanadamu waliofungua mioyo yao aingie. Anaweza mtu akakutana na mtu tu anamwambia hii dawa nzuri, ukichukua hili jani kalipona pona, unachanganya na lingine, unachukua na lile mti unakoroga, kunywa kabisa. Kama ulikuwa unasikia maumivu kwenye koo, unasikia kumefunguka, atapokea hayo. Anafungua moyo wa karibu roho ya uganga, karibu roho ya uchawi, kwa sababu amekuja mwingine ambaye ni muuaji, anamkubalia tu muuaji. Mwambie Yesu anaokoa sasa, utatoka kwenye uzinzi. Mongo tu, mainjili yenyewe hamna. Na neno Yesu aliye hai, yeye ni mwokozi wako. Akiingia moyoni mwako na kuwa salama. Akishaingia huyu mwanaume hatukubali tena Baraba. Wala huwezi ukaambia eti chuma hili changanya na hili fanya hivi. Tayari mwanaume tuliompata ni utoshelevu. Tunaweka mikono juu ya wagonjwa, wanapata afya kwa jina la Yesu. Tunaponywa bure bila gharama yote. Na neno aliye hai milele, kwake uko utoshelevu, kwake yako mema milele, kwake uko uzima wa milele. Ukifungua moyo wako ukakubali ile kweli yake, unakuwa salama. Ona wewe jinsi ulivyomfungulia Baraba moyo. Mambo mangapi dunia imekufundisha naendea? Mangapi waganga wamekwambia? Tena unafungua moyo kupokea maneno ya mganga. Amekaa mtu anamsikiliza mganga kama Mungu, mganga wa kienyeji. Tena amekaa kwenye furusuti. Ukimwona alivyo unaweza kumhurumia, lakini mtu na elimu yake amekaa pale. Anasema sasa, ile dawa imekusaidia. Nataka saizi nikupe nzuri zaidi. Chuma ulete. Anatikisa kichwa, sawa baba. Weshazaliwa na waganga wanaita baba. Nilikuwa namshuhudia mganga mmoja akasema, yaani mchungaji sisi tunaishi ni mdogo kijana tu. Anasema wazee wananipigia magoti. Naheshimiwa. Amekusanya wanawake kama nguruwe, wote wanawaita mama, mama. Shetani amekamata. Amekusanya, sio kuoa, hawawagi, wanakusanya kama mbuzi. Nadhani amefuga. Hata huyo kijana mdogo tu alikuwa amekusanya wanawake, nikawa amekusanya mbuzi, amezifuga. Ananiambia yani naheshimiwa mpaka na wazee wenye mvi wananipigia magoti. Kasema ndugu yangu tubu, acha uovu ulionao. Mmechukua utukufu wa Mungu, mnaabudiwa nyie. Mtu anakuamini wewe kana kwamba una wokovu wa nafsi yake, wakati umevamiwa na wewe na manguvu ya giza. Acha hii kazi. Namshukuru Mungu yule nilipoingia kushuhudia pale kwisha uganga. Na ndani ya Yesu aliye hai, yeye ni mwokozi wako. Akiingia moyoni unakuwa salama Bwana. Kwake tunakuwa salama roho na mwili. Ukilipokea hili neno ambaye ni Yesu mwenyewe aliyevaa mwili akapigwa mijeledi, mwanadamu aokolewe. Akiingia moyoni mwako uzima wa roho na nafsi, uzima wa mwili na roho, yeye anaufunua Bwana. Yule mganga kumshuhudia ana alivyosema omba, Mfalme wa wafalme, komesha huyu, komesha. Yaani hasazi kitu. Ndio maana amekuja kuokoa waganga na wachawi, wazinzi na walevi, wote wamemkaribisha Baraba ndani ya mioyo yao. Ni manguvu ya giza amewavaa. Yuko anayekomesha nguvu za giza, akiingia ndani ya moyo wako, nikomesha mwanaume huyu. Tatizo umemkataa. Yaani mtu unaona anatembea na manguvu ya giza, amemkataa mwenye kazi, hamtaki moyoni, amefunga mlango. Sitaki aingie Yesu mimi, afe, asiwe hai kwangu, namtaka Baraba. Akiambiwa na dunia amekubali, akiambiwa na waganga anayakubali, akiambiwa lote na wanadamu anayakubali, lakini ya Yesu anayakataa. Ndio maana tabia za Baraba, ndio maana mambo ya muuaji, kwa sababu umemkubali moyoni. Iko neema ndugu yangu, iko nafasi leo unayesikia neno, waweza kutubu, waweza kugeuka, waweza kumkataa huyo muuaji asikae ndani yako. Huyo ni mwizi tu, wala hajawaiumba, hajui gharama ya nafsi hiyo. Yuko Alfa na Omega aliyesema na tufanye mtu kwa sura yetu na kwa mfano wetu. Ana kusudi na mwanadamu aliyemuumba, alivyomfinyanga kwa udongo, kampulizia pumzi yake awe nafsi hai. Hiyo nafsi sio yako, ina mwenyewe. Na hata ukikataa Injili utaripoti kwake, mshahara utaupata tu. Ina mambo mawili Injili: anayekubali anaokolewa, anayekataa atahukumiwa. Swala moja niliyoambiwa, piga kelele msinyamaze, waambie watu wangu kosa lao. Heri ungetubu leo, ungetoka kwenye mikono ya Baraba, ungerejea kwa Baba wa Roho kwa kufungua moyo wako, aingie anayebisha mfalme wa wafalme, ili amwondoe muuaji ndani yako, uanze kutembea na uzima wa milele. Injili haimrudii mwenye injili, hata kama naikataa, imetenda kazi yake. Upanga watu kumwaga damu, lazima mfikie, akatae ahukumiwe, akubali aokolewe. Heri ungekubali kaokolewa. Usikatae kweli, usimkatae Masihi, usimkatae Yesu aliyejitoa msalabani, mimi na wewe tuokolewe. Usimkatae mwanaume mmoja aliyeokovu kwa wanadamu, usimkatae mama, usimkatae kijana Yesu, yeye ni mwokozi wako. Msalabani asema amekwisha, mwanadamu aokolewe. Alipelekwa kama kondoo anavyopelekwa machinjioni, ameiangamiza nafsi afe, mimi na wewe tuokolewe. Leo injili yako naikataa, anataka za Baraba tu. Pokea gari, hayo ndio anayapokea. Alileta gari mwana wa Mungu, si alileta uzima wa milele kutoka kwenye mikono ya Baraba, kutoka kwenye mikono ya Ibilisi, kutoka kwenye kazi mbovu. Alileta uzima wa milele kwa mwanadamu, atoke kwenye uzi, atoke kwenye ujambazi, atoke kwenye wizi. Acha rushwa, acha umalaya ulionao, acha uganga. Hicho ndio kilimfanya acheze na mbingu. Mwanadamu okolewe, anayepokea moyo, anayefungua mlango, atoke kwenye mikono ya mwizi, awe na uzima milele, awe salama roho na mwili. Ndio kazi ya Yesu msalabani. Wengine wana maigizo. Ameanguka mara ya kwanza, ameanguka mara ya pili, anatoka hapo anaenda kuzini, anafanya maigizo ya dini. Unadhani Yesu ni wa maigizo? Yeye ni Mwokozi, hana maigizo, anaingia ndani ya moyo wa mwanadamu ili awe wokovu. Hakutoka kwenye dhambi alizo nazo, hakutoka kwenye nguvu za giza, hakutoka kwenye mizimu na machini. Watu wanaenda makanisani kwenye madini wamevaa na hirizi, wamemvaa shetani ndani ya mioyo yao. Ya shetani anamwelekeza leo ufanye hivi, leo ukafanye hivi. Kutana ndio tu ni sauti na kufanya maigizo. Bwana ni mwema, namuona Bwana anasaidia. Anakusaidia, umekutana naye wapi? Wakati umemkana, umesema uawe, asulubiwe, simtaki. Ndivyo ulivyo mwanadamu unayekataa neema ya wokovu, unayemkataa Yesu moyoni, uliyebeba maneno ya Baraba, uliyebeba maelekezo ya muuaji. Iko neema leo, mlango haujafungwa. Kubali jioni ya leo kufungua moyo wako, aingie Masia kuokoe, akutoe kwenye nguvu ya mauti, ufunguliwe, wekwe huru. Haleluya!
Pilato anahoji mara mbili mbili, lakini mimi jamani, sio nikosa huyu mtu. Eti anakosa gani? Mwana wa Mungu anataka ingia kate kiu ya bangi ulionayo, kiu ya umalaya, anakosa gani? Nchi sasa hivi hamna. Sasa zinakosa gani? Shtaka ni nini? Na Mungu anataka uache dhambi, na ugomvi wa mwanadamu na Mungu ni dhambi. Hamna mambo ya kusemana, lazima useme, maana wewe umewekwa, hujajiweka. Umefugwa mwanadamu, hujajifuga. Nafsi na mwenyewe. Katubu leo, acha njia mbovu ulizo nazo, fungua moyo ukaingia mwanaume Yesu aliye hai, ili akuweke huru. Wewe ni mtumwa tu, unazini upende usipende. Ndio maana Yesu kwa matendo ya sheria, mume na mke, kila mtu ana hawala, kila mmoja anajitahidi mwenzake asijue hawala yake. Unadhani unapenda kwa mzinzi? Tena kimuuliza, mimi sina hawala. Wapi sasa? Hamna, mimi sina. Mume akimuuliza mke asema sina, wakati naye. Sasa hizo wamejaa mavisasi. Ameona mume ana hawala, naye anasema mimi nijitembeze tembeze, na mimi nimpate wa kunituliza. Mpaka lini hayo maisha? Makaswende na kama swende mpeane magonjwa. Mnaelekea wapi mwanadamu? Ni visasi, ni malipizi. Kwani ananiona mimi nimefuba wakati huko nje wapo wanaonisemesha? Si ndio unasema hivi? Okoka, tengeneza njia zako. Njoo kwa Yesu, tengeneza ndoa yako. Acha umalaya, acha uzinzi ulionao. Wanaishi eti kijanja wakati wanaishi na dhambi. Ujanja ni kuokoka, ujanja ni kuacha uovu. Bwana kwake tunakuwa wajanja, tunamkataa muuaji moyoni, tunampata jambazi, tunaishi na mwenye moyo, unatembea naye. Nikiinua huu mguu naenda kushuhudia habari njema kwamba kakaangu mpokee Yesu awe Bwana Mwokozi. Wewe ukiinua mguu unaenda kwa malaya. Wewe ukiinua mguu ni kusengenya. Ukiinua mguu umeenda kwa wachawi wenzio kupanga vikao vya usiku. Ndio kazi ulionayo mbovu. Mpaka lini hayo maisha? Akiinua mguu ameenda kununua hatari kwa afya yake. Ngogo ngogo. Dukani. Dukani unadhani anaenda kununua sukari. Unanunua hatari ujiue. Haleluya. Leo tu nimekutana na kijana mmoja ni asubuhi hii. Yaani kupishana naye hivi tu. Yeye mwenyewe ananuka mpaka sigara. Mwambie kijana, pokea Yesu awe Bwana Mwokozi wa maisha yako. Haya maisha nayo sio salama na sio maisha yako haya. Yeye anakata kiu ya sigara. Sasa dada, umeniona anavuta sigara? Huu ni upendo wa Mungu. Njoo kwa akakate kiu ya sigara. Tuna mkutano, njoo kwa Bwana. Haujawa salama hivi ulivyo. Kwa hiyo nimemwachia dozi. Ndio kazi tulionayo. Na neno Yesu aliye hai, yeye ni upendo kwa wanadamu. Ukikubali jioni ya leo kufungua moyo wako, aingie mwanaume wanaume, utakuwa salama kijana, utakuwa salama binti, utakuwa salama baba. Akikaa yeye moyoni, anaanza kukuendesha kwenye mema. Unaenda kazini, unaenda naye, utashuhudia watu habari njema za ufalme, si kama wewe ulivyo hivyo. Kimkuta aliyevaa nguo za kulalia, unadhani umeona nyama iliyochoma ya mbuzi. Sister, dada, hivi naishi wapi? Sina kufahamu. Au nimekufananisha umalaya wako. Umemfananisha wapi? Ni umalaya, mapepo yamo humo. Anaenda kazini, anaenda na muuaji na anafanya kazi zake. Anaweza kaondoka hata kazini, anaenda kulewa, anaenda mito na hawala. Mpaka lini hayo maisha? Kazi hizo mpaka lini za muuaji? Geuka ndugu yangu, toa baba mmoja na kwake tutarejea. Hakuna mjanja huko. Leo weza kumtenga mme wako, weza kumtenga mke wako. Una roho unajifanya mtakatifu, una hawa unajifanya huna hawala. Yuko muumbaji asiyefichika, mchana na usiku yeye ni peupe tu, hafichiki aliye hai milele. Heri ungetubu acha juhudi ulizo nazo. Geuka mwanadamu. Watu wanajifanya wajanja wakati tayari shetani amewahi. Anajifanya naye mjanja eti ndani anafanya kazi za ibilisi. Hamna anayenijua, hamna anayeniona. Kwenye vikao tunaenda saa 8, uende saa 8, uende saa 2, kwake kote ni mchana, hana giza. Maana aliweka nuru na giza ni yeye. Alisema na hiyo nuru kao, nuru akaita mchana, giza usiku. Hana giza, uko peupe. Pokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wako. Fungua moyo, ingie Mwanaume huyu atakufanya uwe salama. Ni kuvunja vunja vimiji. Asinibabaishe, ananisumbua nini? Na mimi naenda kwetu. Ndio mpango wa Mungu, kuvunja vunja miji tu. Sasa tena hawaoani, wanapangishana. Weshaacha kuona, yaani kama mtu anavyopanga nyumba ya mtu kwamba siku yote anaweza kusema mimi saa hizi nataka nikapange sehemu nyingine. Ndivyo walivyo sasa hizi wanadamu, hawaoani, wanapangishana. Kwenye mawasapu mno sisemi, wanaoana umeti huko, sio kuoana, ni kupangishana. Ndugu yangu, Mungu habadiliki. Wewe nenda na huyo Baraba jehanamu utaripoti. Heri ungetubu, heri ungeacha njia ulizo nazo. Kulikuwa na kijana mmoja maeneo ya Masawe hayo eti alioa mke kwenye WhatsApp. Ni mke kweli huyu? Anakaa kwenye nyumba za watu nzuri, anajipiga picha, anarusha, hii nyumba yangu. Anatafuta Prado mpya mpya, anapiga, anamrushia, nina gari ya kutembelea. Sika binti kalitoka wapi hapo? Kakaja kakachua misungi, kakabeba stendi, twende sasa uone aliko.
Alitoka Arusha.
Sikatoka Arusha mbali. Umalaya wenu mlionao wanaona kwenye WhatsApp kwa ni kupangishana. Na neno Yesu aliye hai akiingia moyoni mwako, mema natoka kwa Bwana, kemwema yuko kwa Bwana tu, wala sio kwenye WhatsApp. Huyo ni Baraba tu. Heri ungetubu leo, ungeacha njia mbovu ulizo nazo, aingie mwana wa Mungu aliye hai, binti utakuwa salama. Mnajiuza mpaka kwenye mitandao. Puh. Mimi ni binti, nimemaliza form 4, sina mchumba. Malaya wako nijitangaza hapa kwenye magazeti. Yule kijana kaenda kumzoa hapo Misumi, kwenda naye ngaja ngaja Masawe, yuko kwa mama yake. Yaani amepangishwa malale jikoni. Komesha takodoa hamna. Wale waliendelea kupangisha. Sasa wewe sasa nini? Lala. Malaya wako toka Arusha. Komesha. Akihubiriwa injili apokee Yesu anakataa. Baraba anamwambia nimekumaindi, anamkubali. Komesha sasa. Jiandike kama maudaga yaliyoozeshwa kwenye maji yaoze kwanza. Ndivyo wanadamu livyo. Anakataa Mungu, anamkubali Baraba, kidanganywa tu amekubali. Yaani akikutana naye atasema yaani mimi umenimaliza. Kweli. Mwambie sasa neno kwamba Yesu yana anakutaka ingie huko. Yesu yupi? Na mimi nasaliki. Anakataa uzima, anataka Baraba. Na neno Yesu aliye hai, binti utakuwa salama kwake. Kwake kuna heshima Bwana. Anasema wala wanaonitumikia mimi watanifuata, alafu mimi nitawaheshimu. Napata heshima kwa Mungu. Ukikubali ingie moyoni, utumishi anaweka. Utatumika kwake. Sio unatumika kwa Baba. Ukikubali ingia moyoni, anaweka utumishi. Alafu unapomfuata anakuheshimu. Na anasema mimi na baba yangu wote tutakuja tufanye makao, tukae kwake huyo. Baba na Mwana na Roho Mtakatifu wanakaa ndani ya mwamini aliyefungua moyo akaingia Kristo. Anasema na Baba naye atakuja, wote tutafanya maskani kwake. Na neno Yesu aliye hai akiingia ndani ya moyo wako, utakuwa masikani ya Bwana, atakutumia Bwana. Kwake tunakuwa salama, hawezi kudanganywa na dunia wala na Baraba. Yule binti alijidanganya, akadanganyika, akapangishwa, akaondoka kurudi tena Arusha. Ndio maisha unayotaka wewe. Hata saa hizi kishuhudia anakataa. Ngoja mwambie shetani mambo kama atakataa. Nikutana na kabinti kamoja akashuhudia, pokea Yesu Bwana Mwokozi. Mama mimi anakataa kuokoka. Nikasema mama anakataa kuokoka. Wanaokutongoza njiani mwaambie. Kwa mama anakataa kutongoza. Sinaongea na wewe unaokataa wale. Baba anaitika, muache kimwambia hata kwenye fence wajenge ngome, juu waweke taa, ataruka juu kwenye fence aende kwa malaya. Mambo aliyomwambia Baraba hakuna kizuizi. Yote aliyomwambia muache atayafanya. Mkuu wa uzima asema sulubiwe, simtaki. Ndio maisha ulio nayo. Mtu ana mume wake, hata kitongoza asemi mimi nina mume, mume wangu anakataa, asemi kaka. Moyo ulio nao mwambie habari za Yesu. Niulize mume wangu kwanza, kama atakubali nitaokoka. Unakataa uzima, uzima wa ndoa yako, uzima wa familia, uzima wa nafsi yako.
Ukikutana na malaya useme nimuulize mume wangu, umuulize kuokoka tu. Na neno Yesu aliye hai, yeye akiingia moyoni utakuwa salama Bwana, kwake tunakuwa salama. Ile Ufunuo wa Yohana anasema hivi, anabisha, tazama, anabisha mlangoni, nabisha, nagonga gongo gongo, ifungua moyo niingie. Anasema mtu akinikaribisha nitakula naye, atakuwa pamoja naye, nitakuwa pamoja naye. Anagonga Yesu ndani ya mioyo ya wanadamu, amefunga mioyo kama ngumi, yuko hivi, amekaa na muuaji tu, anataka kuloga tu. Wewe Bwana, fungua mlango niingie, nitoe hizi pepo za uchawi. Fungua mlango nitoe pepo za uzinzi. Mapepo ulionayo hayo huyawezi. Fungua mlango. Mtu ameweka moyo kama jiwe, anasikia injili tena anaikasiri, anaikataa, anaikosoa. Kila siku acha dhambi. Acha dhambi, hakuna kingine. Hakuna kupokea magari, acha dhambi. Dhambi ndio mauti. Zimeharibu hata ndoa, hakuna amani, ni dhambi. Anafika mume tu ameshaanza kununa. Habari za hapa manje. Sasa nini? Si ndio umeanza kuvunjisha mji? Umeweka ufa. Kwa hiyo na dhambi, pepo zimekuja. Na inawezekana bibi yako alikuwa hivyo hivyo. Na alikuwa ananuna hivyo hivyo, anavunjisha miji. Toka hapa naenda pengine. Ndio maisha yalikuwa ni laana ya ukoo. Yuko komesha laana. Alienda msalabani, alichukua laana, alichukua dhambi zetu. Kila anayepokea moyoni na kumkaribisha, aondoe laana ndani yako, aondoe dhambi Bwana, aondoe magonjwa na vifungo. Akishaingia moyoni ni komesha. Komesha huyu mwanaume. Nashangaa mwanadamu namkataa. Maisha yenyewe ishi ya tabu na muaji, akuburuza afu ende jehanamu. Habari kama hizo nazisikia ni mbaya sana. Tena unayesikia utapigwa sana. Nadhani moto utaongezewa. Acha uchochee moto. Maana nasikia hapo hataki kubali kile anachosikia kiingie moyoni. Akisikia tangazo watu kwa sauti yote ataenda kutekeleza. Tangazo, tangazo. Idara ya maji, manager anasema wote ambao hawajalipia maji, kata maji mitaani. Watu utaona wanavyokimbizana kwenda kulipa idara ya maji. Hey, nimeambiwa mimi kabisa. Hey, kalipeni, watatukatia. Wanaitangaza usikii. Nani amekufanyia kiziwi? Tangazo kwamba Yesu aingie moyoni, fungua, mbona usikii? Mbona kataa? Mbona maigizo? Mbona umefunga ngumi? Umefunga ngumi kama jiwe moyoni. Wakati ni tangazo yenye uzima wa nafsi yako milele. Watu ni kama hawasikii. Yaani nakwambia akisikiliza kitu kidogo, hata saa hizi unaweza kukuta hata nyumbani anawasha bofa sauti kubwa. Na nchini mengine sikia tangazo wote anazima na bufa. Jamani, wanasemeje huko? Wanatangaza gani? Tangazo uzima hataki. Wanasemaje? Hey, kuna mechi jamani. Saa 6 leo wanacheza. Watatangaziana mno. Huyo ndio Baraba. Aende kwenye mechi. Kwani kuna shida gani akienda kule? Kwani kuna uzima? Ataacha dhambi. Huko anaenda na hawala. Na huko akienda anaenda na pombe. Wanaangalia huko wanakunywa. Wakupigana chupa. Ndio maisha ndio naye. Na neno Yesu aliye hai. Yeye anasema anayesikia sauti yangu anikaribishe moyoni, nami nitampa uzima, tena uzima wa milele. Kwake kuna mema Bwana, tena mema ya milele. Heri mwanadamu ungegeuka leo ukakubali ndani ya moyo wako kufungua moyo. Shida ni mwanadamu amekataa kufungua moyo, anataka dhambi ikae. Baba ndiye akuendesha. Ndio maana mambo ulionayo yote ni ya muuaji. Umemkaribisha humo. Kumkaribisha Yesu hamna. Akiambiwa mambo ya Baraba yote ataendea. Hata mengine aliyoambiwa wiki iliyopita mpaka leo anakumbuka. Hawezi kusahau. Kwa sababu amekubaliana na muuaji. Unamwambia Yesu afe, hatumtaki kabisa. Afe huyo. Alafu wenyewe ndio tunamkomesha. Kumbe ndio mpango wa Mungu kumwokoa mwanadamu. Kumbe ni mpango wa Mungu kwamba aitwe ni mfalme wa wafalme, aitwe jina linalopita majina yote, ashuke kuzimu kunyang'anya funguo. Pepo mauti hazina nguvu saa hizi, maana Alfa na Omega alishinda kifo na mauti. Siku ya tatu alitoka kaburini, yu hai milele.
Ukimkaribisha leo, lazima muondoe Baraba ndani yako, hata muondoa muuaji kwake tunakuwa salama Bwana. Yaani wenyewe alisema tunamkomoa, apigwe mijeledi, achapwe fimbo, alafu tunamsulubisha afe, hatumtaki kabisa. Kumbe ndio sasa anaenda kuwa mfalme wa wafalme na kunyang'anya funguo kuzimu. Toa, una mamlaka shetani. Ameingia mwenyewe kumiliki sasa, ndio mtawala kote na funguo zote anazo yeye. Haleluya, haleluya. Ukisema unamkomoa Mungu, Mungu akomolewi. Hata ukimkataa hakataliwi, utaripoti tu kwake. Wewe kataa leo na jeuri, kiburi cha uzima hicho nacho hicho. Kuna siku hamna kukataa, utasongwa jehanamu, pendo usipende. Hakuna kiburi siku hiyo. Amesema kila goti litapigwa, kila ulimi utaapa kwamba wewe ni Bwana. Leo unakataa, hata kumwambia ni Bwana moyoni ushakataa. Una mabwana wengine, una miungu mingine. Ipo siku mtaachana hiyo miungu, atasimama kama Mungu muumbaji kuhukumu mimi na wewe. Hakuna atakayekwepa hukumu. Sio msomi au ambaye hajasoma, sio tajiri wala masikini, wote nasi tutaenda kwa mwenye nafsi, maana sina mwenyewe. Na siku ya hukumu utasimama kwenye kiti cha hukumu, upewe jora yale uliyotenda. Hapo hamna mjanja. Wewe unayejivunia uchawi hautaloga milele. Kuna siku ya mshahara hayo unayofanya. Wewe mzinzi unajilembua unavyoona, ipo siku ya mshahara ya uzinzi. Wewe leo sana, leo unavyotaka mpaka njiani unatembea, unaongea peke yako. Ipo siku ya huo mshahara wa ulevi uliofanya. Geuza wanawake kama upendavyo, kama t-shirt. Ipo siku tena unajisogeza, unajisogeza, maana unaendea mauti ufe haraka na magonjwa na mazinaa na maukimwi. Jisogeze, jisogeze ukapate mshahara. Kama ukubali kutubu, jisogeze. Unaiendea kuzimu mapema. Yaani shetani atakunyonga mapema tu na mambo haya. Acha kudanganye. Na amedanganya wengi. Angalia elimu za watu, angalia hela hizo nazo. Wengi wamedanganywa, wamefanya mambo ya ajabu, anaongea ndani ya mioyo yao kana kwamba na kitu cha maana. Nataka nikwambie mwanadamu, hakuna kitu cha maana kwa mwizi. Yeye ni mfungwa tu, wala hana jema tu ya maisha yako. Yuko mwanaume mmoja jioni ya leo aliyejitoa msalabani ili awe fidia ya wengi, mimi na watu waokolewe. Fungua moyo, ingia huyo mwanaume kuokoe. Toka kwenye uzinzi ulionao, toka kwenye umalaya. Watu saa hizi kuoana hakupo, ni kupangishana maisha yasiyofaa tu. Hata mtu anabeba kamimba, haelewi kamimba kanani. Changanya changanya tu. Umalaya. Yaani haelewi, maana wanaume alikuwa anaenda nao, anatoka na huyu anaenda na huyu. Kamimba kanaingia hata haelewi ni nani aliyempa mimba. Baadaye anamsakazia mmoja. Huyu huyu ana uwezo uwezo. Ngoja nimwambie hii mimba yako. Baba wengi wamepewa watoto sio wao. Dhambi ndio inafanya hayo. Mwingine anashika utasakasie nani? Sio walikutana tu sokoni. Walikutana tu mnadani. Walikutana tu kwenye semina. Wamekutanika semina huko wanamalizana. Mtoto anakuwa anaanza kuuliza baba yangu ni nani? Wewe wewe wewe. Unauliza baba, mwambie umalaya wako. Usiniulize. Unaniuliza baba nini? Mimi ndio nimekuzaa. Malaya. Sema mwanangu nilikuwa malaya. Na babako simjui. Nikupata kwenye semina, kongamano. Serikali wakusanya kwenye semina yenyewe imeanza umalaya. Lazima mueleze ukweli. Na mneno Yesu aliye hai. Yeye akiingia moyoni mwako unakuwa salama Bwana, unakuwa mbali na dhambi, unaacha umalaya, unaacha tamaa, unaacha ulevi, unaacha bangi na sigara. Kwake tunakuwa salama. Watoto wengi haki hawana. Hawajui wazazi wao. Kama mama kalikuwa kakali kweli. Ukali wakati wewe ni malaya. Okoko na akili. Kiokoko unakuwa na akili, akiingia Yesu atamwambia mwambie ukweli mtoto. Kwa mwanangu simjui baba, tulikutanaga tu. Ili aelewe ukweli. Kuko kumdanganya danganya. Mara ameandika jina la mjomba wake ndio baba yake. Ah, cha dhambi. Anaitwa Ana James. James ni kaka yake. Mlizini na kaka yako. No uongo ulionao. Na neno Yesu aliye hai. Akiingia moyoni mwako, yeye anakufanya uwe salama Bwana. Tunaacha uovu.
Kwake tunakuwa salama. Alichukua masikitiko yetu, alijitwisha huzuni zetu, kwake tunakuwa salama roho na mwili. Mambo unayofanya ni amani, tena peupe, bila kuyaonea aibu. Tunaona kama hivi injili tunahubiri peupe, tena tunatamani kote na kote ifike, maana ni mema kwa wanadamu waokolewe. Mkute mchawi kama atafanya peupe, hata mzinzi sio peupe, anajificha ficha ni na nini. Unaweza kumkuta na wala anasema ni dadangu huyu, kwa wala mambo ya giza, mambo ya muuaji, mambo ya mwizi, ana siri siri, wanajua. Kuna siku ambapo siri zitafunuliwa zote, hakuna siri kwake. Wewe jidanganye kwamba una siri leo, yukataye funua yaliyo sirini, kwake hana siri, ni peupe. Ulikuwa unaenda kwenye vikao, utaona kwenye vikao ulivyokuwa unanyoosha mkono, mimi nina hoja hii na kanisani humo na katenzi, uongo wako huo. Nina hoja hii, naona siku hiyo tubebe matunguli. Yo kanisani unaenda kufanyaje? Sibaki sehemu moja, kaloge tu. Namna na Yesu aliye hai, fungua macho ya mioyo aingie, utakuwa salama baba, utakuwa salama mama, utakuwa salama binti na kijana. Ndani ya ndoa salama yetu ni Kristo. Kwake Bwana ni Bwana wa ndoa njema, ni mwanzilishi wa ndoa. Tunaitana my love, my honey, mpenzi wangu. Kwa Yesu kuna raha Bwana. Anaondoa maujinga, mauzezeta na maupumbavu. Mimi mwenyewe nilikuwa mjinga mpumbavu. Naweza kafika mimi kama mnasukana na mtu, mnasuka nywele, ndio naona kama kibatari. Akili zilifuse. Ashukuriwe Yesu aliyeniokoa. Kwake kuna usalama Bwana. Kwake akina timamu, unakuwa na ufahamu. Hapa ndio mahali penye ufahamu. Ukifungua moyo ingia huyu mwanaume anaweka ufahamu wa kimungu. Unakuwa na akili za kimungu. Ndio unaweza kushinda dhambi. Sio kama wewe ulivyo hivi. Akili za darasani hazishindi dhambi. Maana ni shetani lina akili kuzidi wewe. Yuko aliyemwogopa ni mmoja tu, Simba kabila wa Yuda. Akiingia moyoni, akiunguruma tu kwanza, yaani ndio shetani. Tunajua wewe ni mtakatifu, unasemaje tuondoke humu? Mtakukae wewe, tuko tayari tuondoka. Saizi hayaondoki kwa sababu mwenyewe umemkataa Simba kabila wa Yuda siingie ndani yako. Umefunga moyo kama jiwe. Anagonga anabisha, niingie, nikae humo, nimtoe huyo muuaji. Umetulia tu. Mwisho wako ni pabaya. Heri ungetubu leo, heri ungegeuka leo, heri ungegeuka mwanadamu. Acha jeuri, acha kiburi, kina mwisho. Yaani kiburi cha mwanadamu kina mwisho. Hayo mambo unayodanganya muuaji yana mwisho. Ndio maana heri mkatae mapema peupe, bila kudanganya kwamba wewe ni jambazi, wewe ni muuaji, huwezi kukaa ndani yangu. Uliniumba unakaa hapo unaniendesha nifanye kazi zako, mimi ni mali yako. Unajua gharama hata nyusi hizo ziko ngapi? Kuanzia leo talaka, nataka ingie mwenye moyo. Kifanya hivyo utafanya jambo zuri tena la maana kuliko yote tunayofanya. Na mambo mengi duniani unaweza ukasifiwa na wanadamu kwamba umenunua gari zuri, hongera. Umejenga nyumba nzuri, hongera. Umepata kazi, hongera. Nataka nikwambie, Yesu kuingia moyoni ni jambo la thamani kuliko vitu vyote ambavyo umefanya duniani vyote. Maana kiingia moyoni anaondoa dhambi, unaingia uzima wa milele kwa mwanadamu, unaingia usalama wa milele, yanaingia mema milele, maisha ya raha, kwa hakuna tabu, hakuna mafua, hakuna magonjwa. Kwake siku zote itakuwa ni mchana na mwangaza ni mwanakondoo mwenyewe. Heri ungetubu leo ukatoka mikononi mwa muuaji ukawa salama. Chukua hatua ndugu yangu, acha kufanya maigizo. Watu wengi wako kwenye maigizo saizi, wanaishi na Baraba ndani ya mioyo yao, wameingia kwenye madini, dini kubwa na ndogo zote ni dini tu, dini za kilokole saizi ndio wamejaa, wameswagana humo. Hey, unajua watu sasa hivi wanaokoka, wanaokoka wapi? Wanaingia na mauzinzi na maulevi na uchawi, wanaendelea humo. Praise team wanatongozana humo. Mpaka lini hayo maisha kudanganyana? Na Bwana asifiwe anataka. Sipomba Bwana asifiwe. Yaani wanajifanya wenyewe watakatifu sana. Kwani Bwana asifiwe si ni salamu? Salamu si umeambiwa habari za leo. Shida ni nini? Kama uko mtakatifu kwani uendi mbinguni? Salamu sio njia ya kupeleka mbinguni. Wala haipo sababu ya kudai. Hey, asemaje Bwana asifiwe? Nani asemaje? Afu ya nini? Wakati tabia na mienendo ulionayo sio ya Kristo. Wala huishi naye. Wanaishi na miungu yao.
Wala nguvu za giza. Na neno Yesu aliye hai, yeye ni yeye yule jana na leo na hata milele, habadiliki. Mwana wa Mungu alikuja okoe mwanadamu atoke kwenye dhambi, sio magari hayo. Unaona ufahari, sina gari. Haya ndio maisha. Safi kabisa. Bwana amenibariki, amenikumbuka. Amekukumbuka wewe wakati mzinzi. Bwana anakumbuka wazinzi. Bwana anakumbuka walevi. Anakumbuka waongo, wadanganyaji, wazurumaji, anawakumbuka. Mungu ni mtakatifu na watakatifu ndio watakaomuona. Wala haiwezekani mwenye dhambi kuambatana na Mungu. Umebeba dhambi na muachi na unafanya kazi zake. Acha kusema uongo juu ya kweli. Kama umo gizani, umo gizani. Heri ungetubu, acha giza iliyo nayo, kuliko kujikubali uko nuruni wakati matendo ni ya giza. Unaongeza dhambi. Na neno liyo hai siku zote hakiingia moyoni mwako, yeye ni komesha dhambi Bwana. Kwake Bwana kuna rehema, kwake kuna kusamehe, kwake kuna kuchukuliana. Bwana unageuza, unakuwa kiumbe kipya. Huwezi ukawa malaya hivyo hivyo, huwezi kuvunja mji huko na Mungu. Hamna, sidanganyane, wewe umeacha Mungu mwongo. Haiko Mungu hivyo. Mungu yani, ndugu zangu, kifungua moyo akaingia, anatengeneza mambo yaende sawa. Amesema anachukia kuachana, huwezi kukubali kuachana. Ni mfalme, ni mwokozi na hajibadilishi kama kinyonga. Dunia inabadilika kama kinyonga. Leo itasema hivi, kesho hivi, mwenye habadiliki. Umekubali ingia moyoni, lazima yeye mwenyewe akuendeshe kwenye yale mapenzi yake. Unapofanya kinyume, hauna Mungu. Hata kama unaimba tenzi za rohoni, hata kama ni mhubiri, ukweli utabaki pale pale tu. Heri ungetubu ukawa salama, ukaacha uovu ulio nao. Fungua moyo wako aingie Bwana. Wala tiketi ya kuitwa mchungaji sio kumwona Mungu. Wewe kuitwa askofu, mwinjilisti wa taifa sio tiketi ya kumwona Mungu. Tiketi ya kumwona Mungu, ndugu zangu, ni kufungua moyo aingie Kristo ondoe dhambi. Unaishi na dhambi, wewe uko chini ya mwizi. Tena unaishi naye huyo, wala hujawa salama, na jehanamu itabaki pale pale. Wanadamu wakupe heshima, hawana mbingu. Mwenye mbingu ni mwanaume mmoja tu, Mfalme wa wafalme aliye hai milele. Mesema mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Ukitoka tu kwenye hiyo njia ukaacha neno, umeshika mengine, umejiondoa kwenye ule ufalme. Mungu akusaidie jioni ya leo, chukua hatua. Haleluya. Njoo Bwana amesema nawe machache, lakini kupitia haya chukua hatua moyoni. Fungua moyo, anabisha mwana wa Mungu aingie, aondoe uovu ulionao, aondoe nguvu za giza, amwondoe Baraba, mwache asikae ndani yako, wala sikuendeshe mwizi. Aingie mwenye moyo atawale, utalala naye, utakula naye, tunaishi naye, maana tumemkubali moyoni. Unafungua moyo akae, afanye maskani kwako. Simama kwa miguu yako miwili.